Hichi ni chumba changu au uwanja wa mpira huu? Kwa hiyo jirani, jirani, habari yako?
Nzuri, kwema.
Kwema kabisa. Samanini, hivi huyu mwanamke kaenda wapi?
Hiyo siku uliposema unampeleka mke wako nyumbani, yeye alichukua guta na alichukua vitu na aliondoka. Na nilimuuliza, kwa nini unachukua vitu na mume wako hayupo? Alidai kuwa mnahama. Na mimi sikuwa na maswali mengi ya kumuuliza.
Muongo bwana huyo, ameniibia. Sasa anaondokaje na vitu ambavyo sio vya kwake sasa? Aise, kumbe yule mwanamke ukimwona mzuri lakini mwize. Ha?
Nitamani kukupigia simu, lakini sikuwa na namba zako jirani. Kwani kuna tatizo?
Toba. Kwa hiyo amechukua kila kitu.
Kila kitu.
Mimi sikumwagiza jirani. Yule mwanamke mimi aliniletea mke wangu. Kwa hiyo nikamwambia baki hapa, namchukua mke wangu nampeleka kwao. Sasa nimempeleka kwao mke wangu, narudi nakuta ndani kila kitu amechukua. Yaani
Pole sana, ushapigwa. Hapa ndo mjini.
alafu sasa mbaya zaidi mimi sikujui nyumbani kwao. Sijui ndugu yake hata mmoja, yani sielewi yani. Yaani nimemwamini tu binti, nimemweka humu ndani kaondoka na kila kitu.
Sasa kaka, wewe unamwaminije mwanamke ambaye upajui kwao na umjue ni nani? Kweli? Yaani hao ndo madhara ya kukutokota wanawake usiowafahamu.
Yani si nimemwamini kanipa vitu vitamu ndio maana mimi nimepagawa.
Poa jirani, sasa tunafanyeje?
Sasa jirani, hilo swali gani la kuniuliza sasa? Mimi nafanyeje? Ndio mimi nishaibiwa hivyo.
Ila mimi cha kusaidia, labda twende polisi, unaweza kupata vitu vyako. Eti mke wangu, wewe unaonaje?
Unachosema ni kweli mume wangu.
Vice versa, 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 vice.
Shoga yangu, kwa hiyo unataka kuniambia Zumba alikuja kuposa hadi kwenu?
Ndiyo. Tena baba alimwamini sana. Na pia si unajua alikataa wanaume wengi. Alimkataa Ayasi, akamkataa Pilato, akasema wale wote ni wauni. Alivyokuja tu Zumba, akamkubali na kumwamini na akamwambia alete posa nyumbani.
Sasa nikupe sinema kilichonikuta mimi. Babu yule kaja nyumbani kutoa posa. Na Yesu yule alikuja kuchora. Kuanzia siku hiyo hatujaona gesi ndani. TV mama, deki. Yaani kilichonishiwa pozi mimi. Kaja kung'oa hadi antena mama. Yaani kweli ustazi wa kuiba hadi vijiko.
Mbona hayo majanga? Kwa hiyo mimi kilichonikuta mimi na wewe kimekukuta, si ndio?
Na huyo mamangu sasa kujikutaga ustazati. Alipofika yule tu kamshobokea huyo, akujua kwamba ndo Firauni wa kwanza. Unajua mama alimpamba, alimsifia huyo. Nikasema mume si huyu. Kumbe chuzi la ngomani bwana. Kilichotukuta ndo hicho, aibu kwetu sasa hivi. Sijui tunaanzia wapi kununua hivyo vitu vya ndani.
Basi ndo tushaingia kwenye mtumbo wa vibwengo wote.
Shoga yangu, kilanga komo. Kutaka ndoa yametukuta.
Haya majanga. Tu tunaangalia na wanaume wanavaa nguo za shehe, kumbe mafilauni.
Vice versa, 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 vice.
Karibu.
Asante. Nasikia unaumwa sana. Vipi, unaendeleaje na hali?
Wewe umejuaje kama mimi naumwa?
Hii dunia mtu akunyime maneno, atakunyima kula. Na kupata taarifa kwangu si tatizo. Tambua wazi kwamba wewe ni mzazi mwenzangu.
Ni kweli ninaumwa.
Yote hayo unataka wewe. Kama ungekubali nikuoe na tulee mtoto wetu, matatizo madogo madogo kama haya yasingekukuta ukiwa peke yako kama hivi.
Ni kweli natamani kuolewa hata sasa hivi, lakini sio kwa mwanaume wewe.
Sasa hizo ni dharau mama Kadogo. Unataka kuolewa na mwanaume mwingine wakati mimi mzazi mwenzako nipo? Hivi nakuingia akilini kweli? Sasa hivi nataka nijirudi na nikuoe na tulee mtoto wetu. Maneno yangu mimi sio Biblia wala msafu. Imenyooka hivi. Kuja hapa kukuelezea ukweli wangu kutoka moyoni, una udharau. Sawa. Utaendelea kuumwa hivyo mpaka ufe peke yako.
Kama wewe ndo Mungu, basi siwezi kuponywa. Nitapona kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu. Mwanaume mengine sijui yakoje.
Makadogo. Naitwa Kachumbari.
Ah, Kachumbari. Jina sio geni, manake mwanangu Kadogo mara kwa mara huwa anakutaja.
Ah, kwa waga ananitajataja sana eh?
Ndiyo, huwa anakutaja mara kadhaa, ila kwa sasa ametoka Kadogo.
Pole sana kwa kuugua.
Asante.
Lakini mama Kadogo, samahani kama nitakuwa nakuvukia mipaka. Kwa nini usingekubali kurudiana na babake Kadogo tu? Maana itakuwa nzuri kwako.
Samahani dada, sikia nikwambie. Kama unamhitaji Kadogo, nimeshakwambia yupo. Ila masuala ya kumtaja baba Kadogo, naomba iwe mwanzo na mwisho. Sijui unanielewa?
Ni sawa, lakini pia ni kwa faida yako wewe na afya yako pamoja na mtoto wenu. Ili au maradhi yakuondokee na wewe kuwa salama, inabidi uolewe na babake Kadogo ili au matatizo yakuondokee.
Hivi unajua unachokizungumza? Unanijua mimi? Na unamjua babake Kadogo?
Ndiyo, nakufahamu wewe pamoja na baba Kadogo.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni rafiki yake na Kadogo, lakini pia ni mtu mwema sana kwenu.
Asante kwa kufahamu. Karibu tena.
Blaza vipi?
Poa.
Blaza vipi? Mbona umekaa maeneo kama haya ya njiani, peke yako unakula kama hivyo wakati una mke wako na nyumbani kwako? Shida nini?
Kwa hiyo umekuja kunisanifu au sio?
Sio kukusanifu blaza. Unajua mimi nafahamu kabisa kwamba wewe umeoa, una mke wako na nyumbani kwako. Sasa unapokuja kukaa maeneo kama haya unakula peke yako kama hivi njiani, huu ni uchoyo. Na haipendezi kwa mwanaume ambaye ameoa kama hivyo. Unakaa maeneo kama unakula peke yako maana yake nini sasa?
Wewe unajua ulilolifanya. Wewe ulikuwa unatembea na mke wangu mpaka umempa mimba. Mwisho wa siku mimba ukaikataa. Nimempelekea mtu mwingine na yeye pia akakataa mimba. Mimi nimemchukua mke wangu nimemrudisha kwao. Sawa? Kwa hiyo kama wewe hapo unaanza kunichuma chuma ili ujue kama mimba bado ipo au haipo, mke wangu bado ninaye au siko naye, nimeshamrudisha kwao. Kwa hiyo wewe una uhuru wa kwenda kumchukua. Kamchukue ulee mimba yako, sawa?
Acha kwanza kuniuliza uliza maswali ya kipumbavu hapa.
Yaani hapo mimi nikupongeze tu kwa kuamua kumrudisha nyumbani kwao, kwa sababu yule mwanamke kiukweli mimi sikumtia mimba. Ili mimba sio ya kwangu, na inawezekana hata wewe mwenyewe mimba sio ya kwako. Mimba huenda ikawa ya mtu mwingine kabisa. Kwa hilo mimi nikupongeze blaza. Lakini hii sio tabia nzuri. Hata kama ndio umeachana na mke wako ndio kuja kukaa maeneo kama hayo unakula peke yako. Ungetafuta migahawa, kuna migahawa, kuna grocery nzuri zipo. Nunua chakula chako, kula vizuri, maliza, nenda nyumbani. Lakini sio unakuja kukaa njiani kama hapo unakula, inakuwa sio tabia nzuri. Watu wengi wanajua wewe umeoa blaza, unakaa unakula kama hivi, inaonekana kama vile ni mchoyo.
Kwanza hata alivyokuwepo mke wangu mimi hakuwaigi kuwa ananipikia pikia. Alikuwa anipikii. Kwa hiyo hii nishazoea kula kula njiani kama hivi safi tu. Kwanza nina mahasira yangu. Nimempeleka mke wangu nyumbani kwao, narudi nyumbani kwangu nimemwacha demu, demu kaondoka na kila kitu, yani kasafiri na kila kitu. Yaani kaniibia vitu vyote. Na hii yote kwa sababu yako wewe hapo.
Sasa mimi huyu mwanamke anadaiwa na Oya, mimi namjuaje blaza? Eh? Mpaka unakuja kunishtumu kwamba oh, mimi nimesababisha hivyo vitu. Mimi nimesababishaje blaza? Kwa mke wako sawa, siwezi nikalaumu au nikakataa. Kwa sababu gani? Siku hiyo nakumbuka kabisa namleta mke wako kwa ameelewa na kukuta na mwanamke mwingine alomuingiza geto. Leo hii nakuja kunilaumu. Nyi wenyewe mlikuwa hamjatulia katika ndoa yenu. Kwa hiyo usije ukaja kunilaumu kwamba oh, sijui kigali cha Oya, sijui mke wako. Nyinyi haya matatizo mmeyatafuta wenyewe, hamkutaka kutulia. Yaani mmekuwa ni watu ambao mnafanya vitu zigizaga, nyuma mbele, mbele nyuma. Blaza, mimi nakuheshimu na nimekuja hapa kuja kukuambia tu kwamba hii tabia sio nzuri kukaa maeneo kama haya. Wewe mwanaume umeoa, una mke wako, mke wako umeachana naye, unajua wewe, lakini hii sio tabia nzuri. Migahawa ipo, vigrocery vipo, kakae kula. Watu kama sisi tunajua wewe umeoa, tutakuja kuona kama hivi ndio kama wewe ni mchoyo.
Na wewe mwanangu ushakuwa unanipanda kichwani tena. Yaani sijui ushakuwa unanichukulia mimi babu yako, sijui unanichukulia mimi chizi, sijui unanichukuliaje. Yaani kwamba wewe unatembea na mke wangu sijakufanya kitu chochote yani. Na unanichukulia kawaida kwa sababu sijakukamata nikakufumua. Oya mwanangu, mimi nina uwezo wa kukukamata nikakupiga, alafu serikali ikanitafuta alafu isinione. Kwa hiyo achana na mimi, achana na maisha yangu. Mbona mfuatilia fuatilia maisha yangu? Wewe ushaniharibia maisha yangu, ushamtia mimba mke wangu. Alafu hapo sasa hivi unakataa, unaanza oya sepa mwanangu, achana na mimi.
Sawa, isifikie huko, mimi naondoka blaza. Wala sina shida na wewe. Naondoka vizuri. Nimekuja kwa wema kukuambia kwamba sio tabia nzuri. Naenda. Yaishe.
Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa,
Watoto wengine wanatafutaga sababu tu apigwe, wanasema wanajeshi wakorofi.
vice versa, vice.
Wewe ni nani? Maana baada ya kupishana na wewe mwili wangu umesisimka.
Mimi ni mwanao Kadogoo.
Ah, ndio maana nikahisi kwamba mwanangu anaingizwa kwenye ushirikina. Kumbe wewe ndio unamtumia mwanangu vibaya.
Hapana, mimi wala simtumii mwanao, bali mwanao ananitumia mimi, kwa sababu wewe binafsi umeshindwa kumlinda mwanao mwenyewe. Mungu amekupa nguvu na uwezo mkubwa sana. Hizo nguvu zako kama ungetumia kumlinda mwanao na mzazi mwenzio, ungekuwa umefanya jambo la maana sana. Kumkandamiza mzazi mwenzio, hali ya kuwa unajua yule ni mwanamke na anahitaji msaada wako.
Wewe hujui, yule nilimpenda sana na yeye alinipenda, ila yule alipenda michezo zaidi. Pia alikuwa na ndoto ya kuwa mchezaji mkubwa na mwanamuziki maarufu, ila mimi nikamkatisha ndoto zake kutokana na mapenzi yangu. Vile vile nikamzalisha mtoto. Toka hapo ananichukia mpaka leo.
Najua kama unampenda, kwa nini usitumie utaratibu mzuri wa kurudiana naye kuliko kuendelea kumkandamiza, yaani kumpa ugonjwa kuliko furaha.
We dada we, acha kufuatilia maisha yangu. Ya Ngoso mwachie Ngoso mwenyewe.
Pendeza hivyo kama una mtoko vile.
Ndiyo. Nimekaa nimefikiria, nimeona nirudi kwa mume wangu.
Kwa mume wako?
Ndiyo. Au haujapenda maamuzi niliyochagua?
Hapana, yaani mimi binafsi nimefurahi. Yaani nimefurahi. Hayo ndo maamuzi ulitakiwa uyafanye toka siku ya kwanza tunarudi hapa, na huo ndo ujasiri wa mtoto wa kike.
Na mimi nafurahi kusikia hivyo, kwa sababu furaha yangu kuona ukifurahi mama wangu.
Sawa, uende salama, nitakuagia mwanangu, na mimi nakutakia safari njema, uende ukavumilie. Ndoa ina mambo mengi binti yangu. Si unaona mimi na baba yako tuna miaka mingi tunazeeka pamoja, lakini ya ndani tunayajua wenyewe. Hata wewe sijawahi kukuonyesha kama kuna shida, lakini lolote litakalotokea naomba unijuze. Sawa mama?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniagiza na kila kitu nitakujulisha. Ila utaniagia kwa baba maana sijamuona leo. Haya, mbaki salama.
Haya, na wewe uende salama mwanangu.
Haya, kwa heri.
Vice versa, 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 vice.
Ayebo.
Mbona chumba cheupe?
Macho yako yamekudanganya. Chumba cheupe, chumba cha kijani hichi.
Namaanisha chumba cheupe hakina kitanda, hakina godoro wala vyombo hakuna, na sikupaacha hivi.
Alafu wewe usizidi kunipa hasira. Usinichanganye kabisa Pina. Yaani wewe umeniletea demu hapa na kupeleka nyumbani kwenu. Siku ya kwanza, siku ya pili narudi naambiwa amekuja na guta amechukua kila kitu. Yaani unaletea mwanamke anaonekana mstaarabu, anajifanya ananipenda, mwanamke kanipa mahaba yote. Kumbe mwanamke wenyewe mwizi. Yaani mwanamke mimi ananiibia vitu humu ndani. Au kwa sababu mmepanga mipango, si ndio? Yaani nyinyi mmepanga mipango. Yaani umlete mwanamke alafu aniibie, si ndio hivyo?
Asa kinachokufanya wewe nikalipie mimi nini? Wewe si ndio ulijisifia mwenyewe ukajimaliza, ukajimwamba fai, kakupa kila kitu, kakumaliza, kakulizisha. Kwa jeuri zaidi ukaamua kunichukua ukanirudisha nyumbani kwetu. Kwa hiyo hizo mimi sio shida zangu. Mimi sijamtuma na wala sijapanga njama naye. Kwa hiyo usinipe kesi za watu mimi.
Kwani mimi nilimfuata yule? Si ulimleta wewe hapa? Ulisema ananipenda, sijui ni nini, na mimi nikapiga ndonga. Baada ya kupiga ndonga fresh mimi nimelizika, nikamthamini nikamwacha humu ndani. Na kupeleka wewe nyumbani kwenu, narudi naambiwa kaja na guta kachukua kila kitu humu.
Na wewe pia ulimpenda mpaka unampiga ndonga, ulimlizia kabisa. Kwa hivyo mimi hizo sio shida zangu.
Sawa, mimi sasa hivi sitaki mwanamke yoyote sasa hivi kuishi naye. Wewe umefuata nini wakati mimi nishakurudisha nyumbani kwenu?
Hasa hilo swali la kuuliza. Mimi ni mkeo, nyumbani kwetu babangu kaniambia rudi kwa mumeo, hawezi kulea kiumbe kisichokuwa na baba. Na wewe ndo mwanaume wangu, wewe ndo mume wangu, kwa mimi hapa nimerudi nyumbani.
Au sio? Fresh, nyula, baridi, nduki nduki, muchu muchu. Tutaona sasa.
Pina ameenda wapi? Maana muda mrefu sijamuona binti yangu.
Ametoka,
Ametoka ameenda wapi?
amekwenda kwa mume wake.
Ameenda kwa mumewe kwenda kuchukua talaka au ndo amerudi kabisa kwa mumewe?
Kwani kuna ubaya Pina kwenda kwa mume wake?
Ubaya upo. Mimi tulishakushaelewana mimi na yeye kabisa. Mzee Saidi atakuja atatoa hela, tutamuozesha kwake Mzee Saidi. Sasa leo imekuwaje tena arudi tena huko huko?
Hivi we mzee, una haya? Badala ya kufurahia binti yako amerudi kwa mume wake, wakakae wayaongee, we unakaa unaanza kusema wewe unamuozesha na mzee Saidi. Wewe vipi? Wameachana wapi akati hajatoa talaka? Kumbe zile ni tabia za kulisi eh?
Lazima nilisi mimi, mimi si ndio babake. Kumbe atalisi wapi na kati mimi ndio babake?
Yaani wewe wakati niko binti ningejua kama tabia zako ni hizo, nisingekubali kuolewa na wewe.
Kipindi hicho wewe ulikuwa mdogo, ungenikataje mimi nilikuwa na pesa zangu?
Sawa, mimi nilikuwa mdogo, lakini mbona wewe hujatoka nyumbani kwangu na kwenda kutafuta mwanamke mwingine, ukae ushawishi mwanao atoke kwa mume wake na ukamwozeshe kwa mzee Saidi? Muone, unanitumbulia mimacho.
Kwa hiyo wewe umerudi hapa unahitaji kuishi na mimi, si ndio hivyo? Maana mimi nimekurudisha nyumbani kwenu uende ukaishi maisha ambayo wewe unayataka. Sasa kama umerudi kuishi na mimi, ina maana wewe sasa hivi utafuata maisha ambayo unayataka mimi, si ndio hivyo?
Ndio.
Unaona humu ndani ndo tumeibiwa, na tumeibiwa mwanamke ambaye wewe uliniletea. Yaani mwanamke aloiba wewe ndo uliniletea. Hizi zesheni zote zisingotokea bila wewe. Sawa? Yaani wewe ndo umefanya haya yote yametokea. Sasa mimi nimekubali kulea ujauzito, huo ujauzito wa kwangu, kwa sababu kitanda hakizai haramu kama wanavyosema. Sawa? Hapa kitu kimoja tu ambacho mimi nataka sasa hivi tusaidiane mimi na wewe.
Kitu gani hicho?
Yaani kitu ambacho mimi nakitaka, jambo la kwanza tunataka turudishe vitu humu. Tununue kitanda, tununue godoro, kila kitu. Na tuweze kuilea hiyo mimba ili mtoto awe ana afya akizaliwa. Sawa? Kwa sababu wewe mjamzito muda wote unatakiwa ule. Hapo mimba changa hapo. Ndio maana unajiona una nguvu nini? Ila mimba ikikua hiyo, hey, shughuli ipo. Sasa hapo cha kufanya inabidi sasa hivi hapa sisi tufanye biashara.
Sasa utafanya biashara gani? Unajua kabisa sina kazi, sina basi. Abachada pesa lolo chuchu.
Na mimi mwenyewe pia kazi sina, wewe si unajua kama mimi dalali, kuna wakati nakosa, kuna wakati napata. Kwa hiyo hicho kitu ambacho ninachokipata mimi kidogo hakitoshi kulea mimba, kurudisha vitu humu, kupata chakula, haitoshi. Yaani lazima tuwe tuna kazi ya ziada. Kwa sababu mimi na wewe tunajuana vizuri. Hapa biashara ambayo tunataka tuifanye, yani tunatakiwa tujiuze.
Tujiuze?
Vice versa, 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 vice versa.